Naye hawezi kuyaelewa kwa sababu hayo yanaeleweka tu kwa upambanuzi wa rohoni.
Lazima uwe na roho ya kupambanua.
Mtu wa kiroho hubainisha mambo yote, lakini yeye mwenyewe habainishwi na mtu yeyote.
Yaani wewe huwezi kunifahamu mimi mpaka uwe wa rohoni.
Amen.
Cheza uchezavyo.
Amina.
Kodi yangu iko rohoni.
Amen. Amen.
Mtafute yule mwenye kodi ya kiroho.
Amen.
Kila mtu ana pateni yake.
Amina.
Yes.
Amen.
Kila mtu ana pateni, ana kodi yake ya kiroho.
Ana pateni yake. Amen. Amina. Kwa maana ni nani aliyefahamu mawazo ya Bwana Yesu ili apate kumfundisha? Lakini sisi tunayo mawazo ya Kristo. Ameishia hapo.
Sisi tuna mawazo.
Sisi tunayo mawazo ya Kristo.
Maliza Ibrania 2:4. Tunamaliza, ndio mstari wetu wa mwisho, sawa eh? Mengine tutaendelea next week. Kwa sababu kwenye neema hivi vitu vitatu vya kuzingatia sana.
Waibrania 2:4 anasema pia Mwenyezi Mungu alishuhudia kwa ishara, maajabu na kwa miujiza mbalimbali na karama za Roho wa Mwenyezi Mungu alizozigawa kulingana na mapenzi yake.